Baada ya mwandishi wa habari mashuhuri ambaye anafahamika kwa jina la Saidi Kubenea kupeleka ombi lake mahakamani kuweza kumkamata na kumfungulia mashtaka aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anafahamika kwa jina la Paulo Makonda aka Baba Kegan. Mpenzi mtazamaji, kufua nakwambia, Waswahili wanasema kufua dafu. Kufua dafu yani kugonga mwamba, maana mpaka sasa hivi tunavyokwenda hewani Bwana Makonda hajapatikana na wala hajulikani alipo. Na mara mwisho kama siku mbili tatu, siku ya kwanza aliposti picha baada tu ya mahakama kusema inamtafuta, basi Makonda aliposti picha kama hii hapo unavyoiona mpenzi mtazamaji, kupitia ukurasa wake huu hapa wa Instagram, na akawa kama ana wazumu hivi. Na huyu hapa mtangazaji wa The Comedy au mchekeshaji Pastor anafahamika kwa jina la Emmanuel Mgaya aka Masanja Mkandamizaji. Yeye alisema, alikomenti hapa akasema, haha, mwamba, very proud of you Baba Kegan, mimi nakukubali miaka buku. Baada ya kuposti hiyo ni kama one week iliyopita mpenzi mtazamaji, Makonda, na siku ya juzi ambayo ni siku ilikuwa ni siku ya happy birthday yake, ni siku yake ya kuzaliwa pia, Bwana Makonda aliposti tena video hii hapa mpenzi mtazamaji, ambayo inamuona yupo katika bonde la Ngorongoro Crater pale akila mziki taratibu na akitazama mbuga ya wanyama ya Tanzania jinsi ilivyokuwa nzuri kabisa hapo, akienjoy kama unavyoona hapo katika habari picha mpenzi mtazamaji. Bwana Paul Makonda baada ya kuposti hii video alizidi kuwachanganya tena watu na kuanza kuhoji huyu jamaa yuko wapi. Masanja kama kawaida kama unavyoona hapo katika comment, kasema mwamba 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 kabisa. Inaonekana Masanja anamkubali sana kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba mimi nakukubali zaidi. Sasa hatujui wala hatufahamu Makonda ametoa wapi hii clip ambayo inamuonesha Baba Kegan aka Paul Makonda akiwa kawasili katika jiji la Madrid pale wanapaita wenyewe Spain, mpenzi mtazamaji. Na hii clip ameiposti huyu huyu ambayo nakwambia alikuwa akimsifia sana kila Makonda akiposti picha, Masanja alikuwa mtu wa karibu sana kumsifia. Unaona, aliposti hiyo clip ikimuonesha Baba Kegan akiwa amewasili katika jiji la Madrid hili hapo mpenzi mtazamaji, hapa akiwa katika uba za huko akielekea katika sehemu ambayo anaweza kufikia. Hapa na maeneo nadhani ni maeneo ya airport kwa sababu kuna wameandika terminal kadhaa kadhaa pale. Hapa akiwa amewasili kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, atazoom hapo Madrid hii hapo. Umeona kilomita 1.3 kuingia katika jiji hili hapo la Madrid. Na Masanja ndo aliposti hii hapa clip na kama ameandika happy birthday kaka mkubwa, next time ukiwa unasafiri kwenda mbele uwe unanishtua na kusindikiza. Anakwambia wanamuita mwamba, Mungu azidishe baraka kwako, happy birthday. Afu akamtagi pale Baba Kegan, Baba Kegan, Baba Kegan. Unaona bwana. Kwa hiyo Masanja amewashtua Watanzania kuonesha kwamba bwana huyu jamaa wanayemtafuta sasa hivi bwana yupo pale Madrid, Spain pale mpenzi mtazamaji. Watu wengi wameandika comment mbalimbali, wanakuambia kuna mwingine anaitwa Victoria Sibabe anakuambia inatakiwa wakukamate wewe utusaidie kugawanya uchunguzi. Unaona huyu jamaa amemwambia inatakiwa mkamate Masanja ili aweze kuwasaidia, maana yeye ndo anajua huyu jamaa ameelekea wapi. Kuna mwingine anaitwa Yeriko Nyerere anasema mchungaji, ndugu yako kafungiwa duniani, haruhusiwi hata kukanyaga Kenya tu hapo. Yaani safari zake ni Dar, Arusha na Koromije tu. Hizo video ni enzi baba yake akiwa anamlinda. Mwambie tunamtafuta huku Segerea, dola linamsubiri. Huyu Yeriko yeye amejaribu kusema kwamba hizi clip ni za zamani, wakati huo Bwana Makonda akiwa bado yuko madarakani, kwamba sio video ya sasa hivi, kwamba huyu jamaa haruhusiwi kukanyaga hata Kenya. Sasa sijui ni kweli ama ni vipi. Huyu mwingine anaitwa mpenzi mtazamaji anaitwa Sultan, yeye anakuambia tupo na wewe Baba Kegan, maana mema yako yalikuwa mengi kuliko baya moja tu. We love you forever, kila kheri, kila hatua yako na ulipo. Umeona?
Huyu anaitwa Sultani amesema hivyo. Huyu Edu Soul Junior anasema serikali imekutorosha alafu inakutafuta, akaweka emoji za kucheka pale. Kaka. Umeona? Basi mpenzi mtazamaji, comment ni nyingi sana kuhusiana na bwana huyu Paul Makonda, kujua alipo makeni sintofahamu, watu hawajui alipo mpaka dakika hii, lakini Masanja ndo kaposti hii hapo clip ikimuonesha Mnyamwezi huyu hapa akiwa ameingia katika jiji la Spain, Madrid pale. Sasa hatujui ni kweli au ni vipi, kama huyu jamaa amekwambia hizo ni clip za zamani, sasa hatuelewi. Na wewe unaweza kutupia comment yako hapa chini, tuambie lolote kuhusiana na bwana Paul Makonda jinsi anavyozidi kuwachanganya watu. Maana mahakama inamtafuta, lakini kamanda yeye anazidi tu kuposti, kila siku anaposti, yani na ratiba zinaendelea kama kawaida. Mara mwisho nimekwambia yeye ameposti picha akiwa hii Ngorongoro Crater. Hii posti ambayo nimekuonyesha hapo ni Masanja ambayo ndo aliposti akasema kwamba bwana, ukiwa unasafiri huwa unanipa shavu na mimi nakusindikiza. Je, Makonda yupo Spain kweli ama vipi? Wakati ni ukuta, tutafahamu kitakachokuwa kinaendelea siku za usoni. Usiache kusubscribe channel yako hii kuendelea kupata habari moto moto kabisa hapa hapa Mpimbwe Home.